Wageni karibuni sana kwa majina. Kwa majina
Kwa majina naitwa Wendy Robert Ntua, ni daktari.
Daktari.
Kwa majina naitwa Nyamwelo Gerald Majura, ni afisa ubora kutoka hospitali ya Kanda ya Rufaa Bugando.
Hao ndo wageni wetu hapa ndani katika kipindi kizuri cha makabila yetu. Nikianza na daktari hapa. Leo mmekuja kutembelea hapa 104.5 MHz Flamingo FM Radio. Kumbuka kwamba ni kipindi kwa hewa, kipindi ni cha makabila. Daktari, kwa hapa leo umekuja na kuelimisha ama kuburudisha katika kipindi katika siku ya kesho ambayo inaanza kesho tarehe 4, kuweka kasia toa kasia. Umejipangaje kwa hilo?
Tumekuja kutoa huduma. Hizo huduma tutakuwepo katika mashindano ya mitumbwi. Tumejipanga vizuri, tunakaribisha wananchi wote waweze kuja. Tutatoa huduma bure kabisa, mtaonana na daktari bure, tutawapa ushauri, tutapima pressure, tutapima sukari, tutapima uzito na tutawapa rufaa kwa wale wanaotaka kwenda Bugando na watalipa hela kiasi kidogo kuliko wale watakaoenda ni bila rufaa yetu.
Naona umesema kwamba mtapima pressure, mtapima pressure, mtatoa kila huduma ambazo umeweza kuzitamka hapo awali. Lakini tu nilitaka kujua kwamba hizo gharama zinalipiwa ama vipi, ama ni bure?
Okay. Sisi kama hospitali ya Kanda ya Rufaa Bugando, kwanza kabisa sisi ni wadhamini, ni miongoni mwa wadhamini tunaoshiriki katika maonyesho haya ya mbio za mitumbwi. Lakini pia sambamba na hilo, sisi tutakuwa na banda letu pale, banda letu kama hospitali, ambapo tutatoa huduma kama zifuatazo. Utapata mtu akifika pale atapata huduma ya kumuona daktari bure. Yaani ile gharama ambayo ulikuwa ukiitumia ukifika Bugando kumuona daktari bingwa, pale ukifika kwenye banda letu utapata kumuona daktari bure.
Ndio.
Lakini pia kama mnavyojua hospitali ya Kanda ya Rufaa Bugando, tunapokea wagonjwa wa aina nyingi. Tunapokea wagonjwa wanaotumia pesa taslimu, lakini pia tunapokea wagonjwa wanaotumia bima za afya mbalimbali. Lakini sisi tutakapofika katika maonyesho hayo, na lengo letu kubwa, kwanza kabisa kama alivyosema daktari hapa, tunatoa hizo huduma za upimaji wa sukari. Lakini pia tunapima shinikizo la damu. Lakini pia tunatoa ushauri wa kitaalamu. Sasa katika ushauri wa kitaalamu, wewe ndugu au Mtanzania utakayefika kesho unayepatikana katika makazi haya ya Ukerewe, utapata huduma kumuona daktari, atakusikiliza. Akishakusikiliza, tunaangalia, je, wewe huduma yako hii au changamoto ulionayo, kama ukihitaji kufika katika hospitali yetu ya Kanda ya Rufaa Bugando kwa vipimo zaidi, tutakupa rufaa, ambapo ukipata ile rufaa ukifika Bugando kumuona daktari ni shilingi 5,000. Lakini ukija bila ile rufaa ambayo utaweza kufika pale kesho kwetu, utalipa shilingi 30,000. Kwa hiyo tunatumia nafasi hii kuwahimiza wananchi wote kufika kesho kwamba sisi tutakapokuwa pale, ukisikilizwa na daktari akikupa ile rufaa, ile rufaa itakusaidia wewe utakapokuja hospitali utalipa shilingi 5,000 mbadala wa 30,000 kama ilivyo ada. Lakini pia wewe mwenye bima mbalimbali, bima yako ya afya itakusaidia kupata huduma zote kupitia bima yako utakapofika Bugando. Lakini pia hii tunasema kwamba ni njia, ni platform ambayo itakusaidia wewe kufika Bugando. Unapokuwa umetuona sisi, hata siku utakapofika kule hospitali, ina maana hizo huduma kwako tayari unakuwa umeshapata mwanga, bana, mimi nataka nianzie wapi. Ni tofauti na mtu atakapokuja ni mpya, ni mgeni. Utashindwa nianzie wapi, nimalizie wapi. Lakini sisi tutakapokuona kesho tayari tunakupa mwanga, bana, wewe tatizo lako ni hili na hili, utakiwa labda waone watu wa kitu fulani. Umeona? Kwa hiyo lengo letu kubwa, pamoja na kwamba tunatoa hizo huduma zetu pamoja na ushauri wa kitaalamu, tunatoa pia na hizo rufaa ambazo zitasaidia ndugu zetu wa viunga vya Ukerewe kufika katika hospitali yetu kupata huduma kirahisi.
Naam, mpenzi msikilizaji wa 104.5 MHz Flamingo FM Radio, kama ulivyowasikia hapa wageni wetu tukiwa na daktari na afisa ubora.
Afisa ubora, yeah.
Lakini sijakusahau mpenzi msikilizaji wa 104.5, kumbuka kwamba kipindi kwa hiyo ni makabila yetu. Unaweza ukashare na sisi kupitia namba 07 87 59 90 09. Narudia tena 07 87 59 90 09. Hiyo ni namba ya ujumbe mfupi. Namba ya kupiga ni 07 55 39 31 34. Narudia tena, namba ya kupiga ni 07 55 39 31 34. Ili tuweze na kushare nawe kokote kule uliko kupitia katika kipindi kizuri kabisa, kipindi cha Makabila Yetu ambacho kinakujia kila siku kasoro siku ya Ijumaa na siku ya Jumapili. Wageni, daktari, unaonaje kwamba siku ya kesho ambapo ni tamasha zuri ambalo linaendelea katika linaendelea hapa Ukerewe 100, linaendelea hapo kesho hapo New Girl Beach Hotel, watu watakaofika kwa wingi kujitokeza kupima pressure, shinikizo la damu.
Naam.
Ulikuwa unatumaini kwamba watu watakaofika pale utawashauri vipi?
Okay, watu watakaofika pale nitawashauri vizuri kwa sababu wasiache kuja, watapata ushauri wote, sio tu ushauri wa pressure, sio tu ushauri wa uzito, hapana. Ana shida yoyote aje, atapata ushauri kutokana na shida yake itakavyokuwa. Karibuni sana.
Asante daktari. Naona hapa tayari kwenye line kuna msikilizaji kwenye line. Halo? Kwenye line, halo?
Halo?
Unapiga simu kutoka wapi na unaitwa nani?
Napiga simu kutoka wilaya ya Ukerewe, naitwa Ibrahim Kigenda.
Naambia Ibrahimu.
Mimi tatizo langu nataka kuuliza hivi, wakati nitakapokuja kupata vipimo, hiyo huduma ni bure au kuna kitu chochote cha kuchangia?
Sawa.
Okay, ndugu msikilizaji, huduma hizi zote tutakazozitoa kesho katika viwanja vya maonyesho ya huduma zote ni bure.
New Girl Beach Hotel.
Na ndio maana tumesema kwamba utakapofika pale kwamba tutakapokupa rufaa, yani utakapokuja hospitali wewe utalipa hela ni ndogo, yani hela yako utalipa ni hela ya chini. Kwa hiyo huduma zote zitakazopatikana pale ni bure.
Natumaini umepaswa kujibu kama ilivyo. Kwenye line, halo? Punguza sauti ya redio yako tafadhali. Naona amekimbia Nyandiga huyo. Naam, mpenzi msikilizaji wa 104.5, endelea kubaki hapo hapo katika kipindi kizuri cha Makabila Yetu. Kwenye line, halo?
Halo?
Unapiga simu kutoka wapi na unaitwa nani?
Unaongea na Yusufu almaarufu Kachochote kutoka Nasio.
Naambia Yusufu.
Naomba wimbo wa
Kumbuka kwamba tuna wageni hapa ndani. Si muda wa kuomba nini? Si muda wa kuomba nyimbo. Tuna wageni hapa kuelekea tamasha la weka kasia toa kasia hapo siku ya kesho tarehe 4 New Girl Beach Hotel. Kuna daktari hapa ndani vile vile na afisa bora.
Tutakuwa pamoja hapo.
Sawa sawa, nikutakia siku njema.